Mheshimiwa Rais, tukifanya kazi na yeye bunge, alitishwa akasema hatishiki, ameona simba wa Tsavo. Wakajaribu kumtingiza ati na vyama, akasema yeye atasimama independent, ameona ndovu wa Tsavo. Karibu gavana wa Mahasla.
Asante sana Bwana Mheshimiwa Ichung'wah, asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, Chief Cabinet Secretary, Waziri ndugu yetu Bwana Mvurya, wabunge mpo hapa, the clergy mpo hapa, wananchi nyote namtambua. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kila wakati. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Mengi wenza ambao wamenitangulia wameongea, na sitakuwa na mengi sana, bali yale ambayo tuliongea na viongozi wa hili jimbo la Taita na Taveta, wakiwa waliandika kibarua, na nafikiri nitamkabidhi rais, kwa sababu nakumbuka hata wakati rais mlipokuwa mnakuja kuangalia SGR 2014, haya maswala ya Mzizima ndio alianza, na imekuwa ni siasa siasa, lakini naomba katika awamu yako, maana nishakusikia mwenyewe ukinena ya kwamba itakuwa ni kitu ya sahau katika awamu yako haya maswala ya Mzima Spring, manake viongozi wote wamelitaja kama point bullet number 1. Alafu vile vile the county has also other bulk water sources like Lake Chala, Njoro Springs, which require support to allow water abstraction for both human and animal use. Already feasibility studies have been done, it just requires financial support. Na Mheshimiwa Rais, najua kwa sababu mimi ni gavana wako na wewe ni wangu, manake uko kwa hii county na vile vile wewe ni rais wangu, naomba utusaidie na hilo Mzima phase 2, manake watu wanatabika sana na maji, especially after this almost 6 seasons without rain. Tumeona maajabu maajabu ambayo hatujapata kuyaona, mifugo wamekufa wengi sana, na haya maji yakisukumwa haswa yafike kote Taita Taveta, Mwatate, yafike kule Mwakitau, yafike Voi Kasigau, yafike Mbololo, Kishushe, Marungu, kila pembe. Mheshimiwa Rais, utakuwa umesaidia hawa wananchi sana na watakukumbuka kwa mengi. Mabarabara ndio namba 2 tayari keshatajwa na mbunge wa Wundanyi na mbunge wa Mwatate vile vile na mbunge wa Voi, haswa Mtwamagodi, Wundanyi, Mgange, Bura Transit Road. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, kuna wakati ulikuja kule Bura na hata mwenyewe ukafungua ile milk cooling plant, hata mwenyewe ukanena ukasema the best milk plant in the country. Na nakumbuka wakati huo ulimention hii barabara, ndio maana tukaona ile barabara ndogo ya kutoka Bura Station ikafika kule Bura Mission. So Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Mtwamagodi kwenda Wundanyi, Mbale mpaka kule sehemu za Bura, wa farmers wengi sana wako huko, mimea mengi, si macadamia. You know we have the best qualities of macadamia in the country. Si makabeji, hata unasikia Wataita tunaitoga makabeji, si matunda, mambo yako mengi. Kutengeneza hii barabara itasaidia wananchi kwa wingi. Vile vile hii barabara ya Taveta Njukini Ilasit Road, hii ndio barabara chakula mingi zaidi ya Taita na Taveta inatoka huko. Manake si vitunguo, si bananas, si tomatoes, Mambo mengi. Hii barabara ikitengenezwa itasaidia Wataita na Kenya nzima kwa ujumla. Vile vile ambalo kidogo linatusumbua, unajua hii kaunti yetu iko tofauti kidogo na kaunti zingine za Kenya, kwa sababu tunavyoongea zaidi ya 60% za shamba la hii kaunti liko ndani ya pori. Sheria Kenya nzima inatumika sawa sawa, lakini kwa upande wetu tunaona kuna wenzetu upande ile wanapendwa zaidi kuliko sisi. Maanake ukiangalia kule wao wanakula reserve, wanakula kidogo, na hapa kwetu hakuna hata kitu tunakula. Mheshimiwa Rais, tunakunyenyekea uingie mkono wako. Tumejaribu kuongea sana na intergovernmental na wote kama ambaye tunarithiana, lakini ukiingilia kati najua tutaweza kupata mgao kidogo angalau wa kucompensate kwa sababu ya ile land iko kule. Manake kwa sasa hivi kwa sababu ya huu mfumo ya one vote one shilling, kuna makaunti zimeathirika sana, mojawapo ikiwa ni hii. Hata ndio nilikuwa twaomba ikiwezekana sasa hii tubadilishe mfumo, iwe bwana Ichung'wah, sikiza bwana, uwe mfumo ya one shilling, I mean one vote one shilling 1 kilometer, angalau Wakenya wote labda watakula peremende. Lakini kwa sasa vile kulivyo, ugatuzi ni mtamu, ugatuzi ni mtamu. Vile tulivyoanza 2013 kwa kweli tulifurahikia sana, manake mahali tulikuwa hatuna ECD tukajenga, mahali tulikuwa hatuna madispensary tukajenga. Lakini sasa tukifanya hayo yote, baada ya muda wafanyikazi watatakikana pale, na ukiangalia mgao wa kuanzia 2013 mpaka sasa hivi haujabadilika sana. Sasa kumaanisha tukipata hela equitable share katika hii county, tukilipa wafanyikazi tayari hivyo mchezo umeisha, pesa imeisha, wage bill inaruka juu. Na ukiangalia sasa hivi hata royalty za madini, namshukuru sana ndugu waziri wa madini, anajizatiti sana, anajikamua kweli kweli, lakini bado tunangojea hizi royalties tuzione angalau kama zinaweza saidia wananchi wa hili jimbo. Vile vile katika hili jimbo, katika yale majimbo ambayo hajajenga headquarters, hili jimbo ni mmojawapo halijajenga county headquarters. Sasa hivi niliona juzi kuna majimbo 5 tayari keshapatiwa hela za kujenga county headquarters. Mheshimiwa Rais, na kuomba pia sisi utusaidie, tusha set the land aside, tena ni hapa hapa karibu, tujenge county headquarters na sisi tuanze ku provide one stop services to the people. Mheshimiwa Rais, before promulgation, kwa ukweli kuna kaunti zingine zilibahatika sana, ma industry yaliwekezwa kila pembe, lakini baada ya ugatuzi kuanza, zile kampuni ziko kule, they are giving priorities to their youth over there. But there are some counties like Taita Taveta, we don't have even a single industry. So kwa makazi kwa vijana ni changamoto kubwa sana, lakini kwa sababu wewe ni wetu wa hii county, naomba tuketi chini, maana hii county tutaijenga mimi na wewe, hautajenga na mtu mwingine, ni wewe na mimi. Tushikane, tujaribu kuangalia kama tuanzisha kiwanda fulani hapa, angalau hawa vijana wa tusaidie ku. Hata juzi tulikuwa tunaongea, nafikiri unazaingilia kati. Hii ni low lying fruit, maanake tuna ng'ombe, tuna leather mingi, ng'ombe tuko nao wengi. Tuanze kutengeneza mpira ya Kenya yote hapa Taita na Taveta. Maana nimeulizwa, nasikia it's a very small, haitaki mambo makubwa, lakini kwa sababu mgao wetu ni kidogo, nikitaka kuwekeza tayari wengine watakosa madawa, yatakosekana vile vile mshahara itakosekana. Lakini tukishikana, tukianza kutengeneza mpira na tusupply Kenya nzima, I am sure youth wetu hapa watakuwa sawa sawa. Vile vile Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka, baada ya kupata urais, I think I was one of the first governors kuja kwa ofisi yako. Na ulinipokea vizuri sana, nilishukuru sana. Hata niliringia magavana wengine sana. Nikamwambia mimi hapa bwana nilipokelewa mzuri na tukaongea. Hata nikasema bwana uje kule Voi tuwe na mkutano kule sehemu za Moi Stadium. Kwa kweli Rais, malengo yangu yalikuwa ni matatu wakati nilikuwa nakuita kule Moi Stadium. Ya kwanza, Tuko na gemstone ambayo imejengwa hapa kwa muda, tulikuwa tunataka ifunguliwe isaidie wananchi. Ya pili, ile Moi Stadium vile iko kule na wananchi, hata wakati tulikuwa na kampeni, maana nilikuwa nakusikiza na wengi wakiongea walikuwa wanasema pia ile stadium itengenezwe ile na hii, hata uje uiangalie, labda pengine unaweza fanya kama vile ulifanya kule Kirinyaga, ukatengeneza stadium kwa miezi 2 tu inaikaisha. Nikawa nafikiria namna hiyo. Vile vile kule Taita University tuko na tangi lilitengenezwa na serikali la 4.5 million liters, lakini bado halijafunguliwa. Ndio nilikuwa nafikiria tukija pale tutafanya hayo mambo matatu, alafu sasa mchezo utakuwa umeisha. Mheshimiwa Rais, singependelea kukujaza na mambo mengi, maanake tumeongea mengi sana, lakini viongozi wa Taita Taveta hata pia elders wameniomba sana tuwe na kikao na wewe. Viongozi wote na elders wa Taita na Taveta wanakuomba sana tuwe na kikao na wewe, wajiexpress, wajisikie, waelezee tabu zao so that waone kama zinaweza kutatuliwa ama namna gani. Hata hii barua sio mimi nimeandika, ilikuwa ni viongozi wote wamekaa chini na wakachagua secretariat na wakanipatia mimi kama gavana wao. Lakini hapa sisi tunafanya kazi kwa pamoja, viongozi wote tuko pamoja na kila kitu. Na kwa kweli kama vile mimi mmesikia, nilikuwa sina mrengo, nilikuwa ni independent ya wakujaa, na maana ya wakujaa ni amani, upendo na maendeleo kwa wote. Lakini nafikiria kwa sasa hivi, Mheshimiwa Rais, mimi nafanya na kazi na wewe full 100%. Wewe ndio tutasaidia na hili jimbo. So mimi niko kwako sana Mheshimiwa Rais. Kwa hayo mengi nafikiri nitamkaribisha ndugu yangu waziri wetu wa madini ambaye huwa namuenzi sana, siasa yake naipenda sana, amefanya maendeleo mengi sana, hata kwa ushauri mimi huenda akanishauri. Karibu sana waziri,